Surgery.
Hello daddy, najua upo unanisikia, shida zangu unazijua Baba. Mungu Baba, uhai umenipatia, nina afya njema, nashukuru sana. Daddy, wewe ndo unayejua mimi ni nani na mipango yako maishani mwangu. Baba Mungu we, mimi ni nani kwenye hii dunia mpaka unipende uniambie Baba.
Welcome to the Music Surgery.
Hello daddy, shida zangu unazijua Baba. Mungu Baba, uhai umenipatia, nina afya njema, nashukuru sana. Da, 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 da. Maishani mwangu Baba Mungu we, mimi ni nani kwenye hii dunia mpaka unipende uniambie Baba? Sina mali, sina gari, bado unanijali. Sina vyeo, sina vigezo, ila bado unaniamini. Haya ni maombi yangu kila siku za maisha yangu. Haya ni maombi yangu, maana wewe ndo kimbilio langu. Ni wewe na kutegemea, ni wewe na kutumaini. Wakati mwingine tunaishia kukulaumu, tunapofikwa na magumu, utusamehe sana. Ni mwanadamu, nimeumbwa na madhaifu, nimeumbwa na kusahau, nisamehe Baba. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Ni Mungu wa msamaha, uhesabu makosa. Kwenye jangwa utanifaa, kwenye mvua utanifaa, kwenye dhiki utanifaa, na furaha pia. Sina mali, sina gari, bado unanijali. Sina vyeo, sina vigezo, ila bado unaniamini. Haya ni maombi yangu.
Naomba uwe nami, uwe nami, uwe nami, usije niacha mimi. Wewe ndiwe nakutumainia Baba, oh. Naomba uwe nami, uwe nami nyakati zote, usije niacha mimi. Haya, haya ni maombi yangu. Naomba.
Haya ni maombi yangu, uwe nami Bwana. Anaitwa Gift Mwamba, ndo ambaye tuko naye hivi sasa. Karibu sana brother.
Nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema.
Mungu ni mwema. Karibu sana mzee EFM.
Ya, nashukuru sana.
Ni mara yako ya kwanza unaingia hapa mjengoni?
Hapana.
Ni mara yako ya ngapi?
Hii ni mara kama ya 4.
Yes, wewe ni mwanafamilia kabisa bwana. Sawa sawa. Hii ni ngoma yako ya ngapi ambayo leo unaitambulisha hapa?
Hii ni ngoma yangu ya 13.
13. Tayari umeshaachia album?
Album niliachia inaitwa Uvumilivu.
Okay, umeifanyia wapi? Kuna nimesikia mambo ya Music Surgery.
Huu wimbo unaitwa Uwe Nami nimeufanya katika studio za Mixing Doctor.
Okay.
Yeah, ni producer ambaye yuko vizuri na anafanya kazi nzuri. Yeah.
Sawa sawa.
Lakini
unaweza kuwa flexible, tuiachie, tuishikilie, tuiache.
Nilikuja Nimeutambulisha mara kwanza audio, lakini sasa hivi nimekuja kutambulisha video kabisa.
Okay, tayari umeshafanyia video.
Nimefanya video nzuri chini ya director anaitwa Bonnie Pro, amefanya video nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Umesema huu ni wimbo wako wa 13 na una mpango wa kuachia EP yani mwaka huu 2026, project zako umezipanga vipi?
Yeah. Mwaka huu na mpango wa kuachia EP ambayo itakuwa na nyimbo 6 Mungu akijalia.
Okay, na tayari umeshazirekodi au ndio upo kwenye Okay.
Nipo kwenye mchakato. Yeah.
Sawa sawa. Hebu tuizungumzie Uwe Nami. Maono na tafakari ya Uwe Nami ilikuwa imelenga nini haswa?
Huu wimbo wa Uwe Nami nilikuwa nikitafakari kwa sababu mimi naamini kwamba Mungu amenitoa katika mapito magumu sana. Amenipitisha katika changamoto nyingi sana. Lakini pamoja na zile changamoto Mungu amenipa uhai wa kuwa mpaka leo hivi ambavyo unanitazama na watu ambao wananitazama.
Ndio.
Kwa historia ya maisha yangu, kwa wale ambao wananijua Gift Mwamba mpaka kuwa hai hivi ni muujiza. Kwa hiyo nikaamua kuandika wimbo Uwe Nami kwamba namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa, kwa uhai ambayo amenipa, hata kama kuna mazingira magumu napitia, lakini nafasi ambayo amenipa uhai, kwa sababu ndani ya uhai unajua kila kitu ambacho nakitamani kinawezekana kwenye hii dunia.
Okay, unaweza hebu tushirikishe kidogo kwamba historia ya maisha yako imepelekea pia kuandika Uwe Nami. Kitu gani ambacho Mungu alikuvusha kiasi cha kwamba ukasema ni lazima Mungu nimpe zawadi ya wimbo huu?
Kwanza kabisa mimi hapa, yani hii story wanaiongea mara kwa mara. Mimi nilinusurika kufa.
Kivipi?
Nilipata jipu kubwa sana upande wangu wa kushoto ambao nilifanyia upasuaji usaha ukatoka lita 2.5 upande wangu wa kushoto.
Bwana wewe.
Hadi sasa hivi nikionyesha kuna alama, unaona sina mfupa hapa ulitoka.
Ase.
Nataka nikupe ka story kidogo. Kwa hiyo baada ya kupata lile jipu nikaenda hospitali, wakapima wakasema huyu kijana inabidi afanyiwe upasuaji. Na katika kufanyia upasuaji kuna mawili, anaweza akapona ama akafa kwa sababu yupo karibu na moyo. Kwa hiyo mama yangu akakubali pale, nikachoma sindano ya ganzi nikafanyia upasuaji, usaha ukatoka lita 2.5. Baada ya kufanyia upasuaji kile kidonda kikashonwa, nikawa naenda kusafisha. Sasa wakati panakuwa kila siku kuna kitu nikaa naoga nakuta kuna kitu kinakwaruza hapo. Kuangalia nakuta mfupa. Kesho yake unakuwa. Nikamwambia mama, mbona nahisi kwenye upande wangu wa kushoto kuna kitu kama mfupa? Akaangalia kweli ule mfupa unakuwa. Hospitali moja ipo ya Iringa, tukaenda pale wakaangalia wakasema hili tatizo ni kubwa, sisi hatuliwezi. Aende hospitali ya mjini iliyopo Iringa mjini. Nimefika pale madaktari wakapima, mfupa umetoka kabisa mrefu hivi. Wakasema bwana, huu mfupa upo sehemu mbaya na inatakiwa ufanyie upasuaji. Kwa hiyo mama, kama utakubali mwanao afanyie upasuaji, lakini kuna mawili, anaweza akafa ama akapona. Mama akasema kama Mungu amepanga aishi ataishi, na kama Mungu hajapanga yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndio natakiwa nifanyie upasuaji. Nikiwa kanisani na angalia upande wangu wa kushoto nakuta kama ule mfupa umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage. Namwambia mama, anasema ni kitu ambacho hakiwezekani mwanangu, lazima ufanyie nini? Upasuaji. Tumerudi nyumbani, anaangalia nakuta ule mfupa umetoka umeng'ang'ania juu ya bandage. Jumatatu ambayo siku natakiwa kwenda kufanyia upasuaji, naenda pale kwa madaktari, tunawaambia ule mfupa umetoka, madaktari wenyewe walibaki midomo wazi. Wakasema ni kitu ambacho hakiwezekani, ilitakiwa tumfanyie upasuaji. Basi wakasema inawezekana sisi tungetumia taaluma yetu huyu mtoto tungempoteza. Inawezekana Mungu ameamua kufanya upasuaji mwenyewe.
Yaani huo mfupa kwa mara kutoka, kwa maana ya kutoka mara ya kwanza ulikuwa vipi na umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage ulikaje? Yaani mara ya kwanza ulikuwa upo kwenye eneo gani na umetoka ilikuwaje?
Yaani mara kwanza ilikuwa jipu, kama umenisikiliza kwa makini.
Ndio.
Ilikuwa jipu, nikafanyia upasuaji, usaha ukatoka lita 2.5. Baada ya hapo pakawa pamekaribia kupona. Nikiwa naoga nakuta kuna kitu kinakwaruza. Kwa hiyo hapa kuna alama fulani, mfupa ukawa unachomoza. Kila siku unakuwa kama mbegu umepanda,
Okay, kama yani kwenye ngozi unapanda juu.
Umeona hii alama hapa?
Ndio, nimeiona.
Basi kila siku ukawa unakuwa. Sasa tumeenda hospitali pale mfupa umekuwa ni mrefu, wakasema bwana, katika kufanyia huyu anatakiwa afanyie upasuaji kwa sababu mfupa wake uko karibu na nini? Na moyo.
Na moyo.
Umeona? Sasa kuna mawili, anaweza akatokea akafa ama akapona. Ndio siku hiyo ambayo nimepangwa siku ya kufanyia upasuaji Jumatatu, Jumapili mimi nipo kanisani, ule mfupa umetoka wenyewe.
Okay, kwamba haupo yani.
Umetoka, yani umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage. Ile siku Tatu yake tunaenda sasa hospitali, tumetoa ule mfupa umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage.
Okay. Mm.
Na daktari tunaonyesha mwana ule mfupa ulitakiwa kufanyia upasuaji umetoka wenyewe.
Mm. Ah, umetoka wenyewe. Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo akasema inawezekana sisi tungemfanyia upasuaji, kuna mawili, labda inawezekana Mungu lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nina kiungo ninachozungumza kwamba nina kiungo kimoja kimeshafanyaje, kilishazikwa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kupona lile tukio kijijini, nikaja nikang'atwa na nyuki, kundi zima la nyuki.
Mm. Mm.
Wamening'ata nusu saa nzima, watu wananitazama na kila wataka kunisogelea wanashindwa. Akatokea mzee mmoja akaninyanyua akakimbia na mimi. Nyuki wamening'ata, nimelazwa hospitali miezi 4, nikawa natapika yale madude ya asali kama nimekula. Haki ya Mungu.
Hapana wewe.
Umeona? Kwa hiyo baada hapo nimelazwa hospitali miezi 4, madaktari ni wakaniambia bwana, inawezekana mngemchelewesha kidogo mtoto angefariki. Nikikumbuka kijijini kuna mbuzi alishang'atwa na nyuki, yule mbuzi alifariki. Kwa hiyo mimi nimepona ni nani?
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hivyo. Nikaja nikapona hilo tukio. Baadaye sasa nikaja kijijini sasa sisi kulikuwa kuna wadogo wawili, mimi na kijana mmoja na mmoja mkubwa.
Mm.
Kijijini sasa tunaokota kumbi kumbi. Nafikiri unafahamu zile tepu za zamani ambazo zinakuwa zimeshikilia uzi.
Yeah, na, yes. Ndio.
Ehe. Sasa mimi nilikuwa nimechukua kile kidude kinachoshikilia uzi nikawa nimekibugia mdomoni.
Mm.
Tunaachia kumbi kumbi apeperuke, afu sisi tunapiga wale ndege ambao wanadaka.
Mm.
Sasa katika kusema piga piga, kaja kakwama hapa shingoni. Sauti haitoki, nikiongea hivyo haitoki.
Mm.
Sasa sijui yule mkubwa alijuaje, alikuja akanipiga ngumi hapa kifuani.
Mm.
Katoka kile kidude kikatoka kimejivingisha damu.
Mm.
Baada hapo nikaja nikaugua tumbo, nimeuma tumbo miezi 4. Mama yangu amehangaika huku na huku hospitali, hakuna nachoumwa, lakini maumivu ya tumbo ni makali sana.
Mm.
Tumeenda hospitali za kila aina, mama yangu amezunguka huku na huku. Sasa siku moja baada ya wazazi wa kukata tamaa, kulikuwa kuna mkutano kijijini, ilikuwa Mtiri, kuna mtumishi wa Mungu sasa hivi ni marehemu Askofu Moses Krola.
Mm.
Tumeenda pale, akasema wagonjwa wapite mbele. Tumefika pale nikaombea, siku ile ile tumbo langu liliweza kupona.
Mm.
Na kulikuwa kuna mzee mmoja kijijini alikuwa akiniona mpaka anakwepa njia, anasema hivi huyu mtoto bado mzima.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya lile tukio la mfupa kutoka, kwa sababu hata madaktari wananiambia bwana, hutakiwi kufanya kitu chochote kigumu kwa sababu wewe vitu vizito.
Yeah, vitu vizito na nini okay.
Lakini namshukuru Mungu kama unavyoangalia mwili wangu sio kwamba wa kufanya vitu vigumu, nafanya vitu vigumu na mwili wangu uko vizuri kabisa.
Eh, wewe unaingia gym.
Kidogo zamani ilikuwa, sasa hivi mazoezi tu ya kawaida.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye aliweza kuniepusha na hayo matukio. Yapo mengi sana ambayo Mungu ameniepusha nayo, na ndio maana kijijini wakaniambia mimi naitwa Gift George, lakini watu wakasema ah, wewe kweli ni mwamba. Kwa hiyo mpaka leo ni jina langu likazaliwa Gift Mwamba.
Mwamba.
Yeah.
Okay, kwa hiyo Mwamba sio jina lako.
Mwamba sio jina langu, mimi naitwa Gift George Makombe.
Kwa maana Mwamba wamekupa baada ya kuona umepita kwenye yote hayo.
Yale yote hayo na Mungu ameweza kunivusha. Sema wewe kweli ni mwamba, bado mzima mpaka sasa hivi.
Da.
Yeah.
Sasa hapo nimeelewa kwa nini uwe nami.
Ya, uwe na kwamba licha ya matatizo ambayo unakutana nayo Mungu lakini uhai ambao umepewa ni zawadi tosha.
Mm.
Wakati mwingine anatokea mambo tunamlaumu Mungu, kwa nini Mungu wako hivi na hivi?
Mm. Mm.
Mwisho wa siku Mungu anatusamehe.
Yeah, I say Mungu ni mwema, hongera sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye biashara yetu. Umeachia Uwe Nami tayari. Na umesema una mpango wa kuachia EP mwaka huu.
Yeah.
Ukiangalia tangia uachie huu wimbo, mapokezi yako vipi?
Kwanza mapokezi toka nimeachia audio na video, watu wengi wanaupenda sana wimbo, ila kikubwa tunachoomba ni support.
Mm.
Watu waende wakaangalia wimbo, na imani kuna mtu mwingine, sio mimi tu, kuna watu wengine utawabariki zaidi.
Yeah.
Kuna watu wanapitia mazingira magumu sana, wanaona Mungu kama amemsahau, lakini ukishavuta taswira yako kwamba uhai ambao uko nao ni Mungu ambao amekupa, ndani ya uhai hicho unachokitamani kitatokea.
Ndio. Mm.
Mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nachoomba watu waendelee kunisupport, waendelee kuniunga.
Kusubscribe.
Yeah. Namshukuru Mungu kwa sababu huu wimbo ulipata kibali hata studio. Nilipokuwa studio pale kulikuwa kuna Obi Alpha, kulikuwa kuna Godfrey Steven, kulikuwa kuna Kibonge wa Yesu.
Mm. Mm.
Nilikuwa nishamaliza kabisa kurekodi.
Mm.
Lakini alitokea mtumishi wa Mungu Kibonge wa Yesu, alipokuwa anausikiza akasema, Gift, wimbo mzuri sana, naomba nifanye kitu. Kama mmesikia mwisho ndio amepita yeye Kibonge wa Yesu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akaingiza verse zake pale.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia wimbo uliendelea ulipata kibali studio, nikapata, namshukuru Mungu Kibonge Yesu ni mwimbaji mkubwa, akafanya kazi.
Mm.
Namshukuru sana kwa moyo wa kujitoa.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Tunajua kuna mtu hivi sasa anaweza akawa anahitaji kukualika kwenye mialiko, anakupataje?
Mimi hapa kwanza kabisa napatikana Free Free Church kwa Bishop Emmanuel Mgaya Masanja Mkandamizaji, lakini pia YouTube natumia Gift Mwamba, Ukiingia YouTube bana, andika Gift Mwamba, subscribe, utakutana na kazi zangu zote.
Mm. Ndio.
Ninaomba tu support, watu waendelee kunisupport. Namba yangu ya simu ni 0629 77 37 68. 0629 77 37 68.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana Gift Mwamba, na nimependa sana simulizi yako. Ni simulizi ambayo inatufundisha kwamba usikate tamaa. Yes, usikate tamaa, wewe muamini Mungu katika kila jambo. Na nimefurahi kwa sababu nimeona kila hatua unamtaja mama. Kila hatua unamtaja mama.
Yeah.
Ni namna gani kwamba wazazi wanapambana sana na sisi, na wazazi ni watu ambao Mungu amewapa kitu ambacho huwezi kufananisha na kitu chochote hapa duniani.
Kwanza umenikumbusha kitu kimoja. Mamangu mimi alifariki, na siku anakufa aliniita akaniambia, mwanangu, kuna kitu nataka kuniambia, afu baadaye akakata roho. Kwa hiyo mpaka leo sijuaga alikuwa anataka kuniambia kitu gani.
I say.
Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani mpaka leo hii mamangu awepo, lakini ndio hivyo Mungu alimchukua.
Yaani alikuita kukwambia kuna kitu nataka kukuambia.
Kuna kitu anataka, akanishika mkono, mwanangu, pale pale akakata roho. Kwa hiyo aliniacha kwenye njia panda na maswali mengi, sijui alitaka kuniambia kitu gani, kwa sababu mamangu mimi asilimia kubwa ameteseka sana na mimi kupambania uhai wangu. Lakini hivyo kuja kupona kukaa sawa tu, naye akaanza kuugua, mwisho wa siku Mungu akawa amemchukua.
I say pole sana. Pole sana Gift. Okay, mimi nikutakie huduma njema na naamini ya kwamba kwa hiki ambacho umeanza nacho mwaka huu 2026 kiende kikawe na kustawi.
Mimi nashukuru sana, labda niwaache tu na neno hili moja kwamba ukiwa unaenda mahali na mtu na umuulizi kisa tu namwamini, usisahau kukariri njia, maana waweza jikuta unarudi peke yako huko uendako.
Ndio.
Kawaida ya mwanadamu hubadilika. Wengi wanajifanya ni marafiki, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Wa kumwamini ni Mungu tu, yeye huwa habadiliki, nyakati zote yuko na yeye.
Ndio.
Hicho tu naomba waishi nacho.
Rudia tena hiyo nasema.
Ukiwa unaenda mahali na mtu na umuulizi kisa tu namwamini, usisahau kukariri njia, maana waweza jikuta unarudi peke yako huko mwendako. Kawaida mwanadamu hubadilika. Wengi wanajifanya ni marafiki, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Asiyebadilika ni Mungu tu. Wa kumwamini ni yeye peke yake, ambaye nyakati zote upitie changamoto, yeye atakuwa upande wako.
Asante sana Rich, umeisikia hiyo, chukua hiyo. Ukiwa unaenda mahali na mtu
Na umuulizi kwa sababu namwamini, kariri njia njiani, kwa sababu unaweza kujikuta unarudi peke yako huko uendako.
na umuulizi chochote
Wanadamu wanabadilika.
Yeah. Binadamu wanabadilika bwana.
Wengi wanacheka tabasamu, tabasamu zisikuchanganya, wanacheka lakini ndani yao kuna vitu vingi anakuwazia mabaya.
Hujui uko mbele amepanga kufanya kitu gani.
Amepanga kitu gani?
Sawa sawa. Bwana Gift, nakushukuru sana kwa neno zito hilo.
Nashukuru sana.
Mimi nimelibeba.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana mzee wangu.
Okay. Nashukuru sana na pia nashukuru uongozi wa EFM kwa kunipa nafasi hii, nimekuwa wakinisupport. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na wale wote ambao wanaendelea kunisupport. Unajua hizi huduma bila kupewa support na watu haziwezi kusonga mbele.
Ndio. Sawa sawa. Basi nendeni mkasubscribe kule YouTube ya Gift Mwamba, tuendelee kumsupport, lakini pia Instagram page yake mnaweza kumfollow pale @GiftMwamba na platform zote zile zingine muendelee kumfollow na kusupport huduma yake.
Yeah.
Wimbo unaitwa Uwe Nami, ni wimbo ambao umebeba ushuhuda, lakini ni wimbo ambao una ujumbe mzito sana. Mimi naitwa Mao Tobi, niite Kipande, balozi wa mtaa wako. Nipo nawe hapa kwenye Church on Fire mpaka saa 3 na dakika 50. Wimbo huu hapa, Uwe Nami.